Bakulu. Bakulu nimuze. Nimuze mumtegeze uno mukobwa. Alabagomba nimuze. Alabagomba chane. Alabagomba nimuze mumfashe. Ibakulu bikabula mzwili. Bigitwe ingwe ingwe ingwe. Ha. Ye niwene. Niwene agomba. Haya ntaboba bakulu. Ndabategeze.
Binti, jambo lako limekwisha. Chukua hii dawa. Hakikisha unaiweka kwenye chakula. Lakini pia ipake mikononi mwako mara tatu. Kisha umshike mikono yake kabla hujamgusa mtu yoyote. Umenielewa?
Nimekuelewa. Alafu ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu mimi sio mgeni wa haya mambo. Hamna kitu nakipatiaga kama kuzingatia masharti. Kwa hiyo sitokuangusha. Alafu pia nikifanikiwa jambo langu nitakuletea pesa nyingine kama shukrani. Na mimi nitakuwa mteja wako mkubwa sana.
Ahadi ni deni.
Usijali. Nashukuru basi, ngoja mimi niende.
Tulia kwanza. Acha haraka. Wewe binti ni mzuri sana. Mzuri sana sijapata kuona. Inavyoonyesha watu wa nje wanafaidi sana.
Yaani kwa akili yangu nilikuwa najua kwamba wewe unajua kuongea na majini pamoja na mizimu, lakini kumbe mpaka kutongoza unajua.
Ah. Mimi ni mwanaume. Tena mwanaume kamili. Kwa ninapokiona kitu kizuri lazima nikiseme. Ah, tuachane nayo. Unaweza kuniachia namba yako ya simu ili hata wakati mwingine ukiwa na changamoto yoyote unaweza kuwasiliana huko huko uliko badala hata kuja kwangu hapa.
Hilo ndio ulikuwa umeliacha sasa. Sawa, hamna shida, andika. 07.
Lole! Welale! Fanya haraka hapa sio mbwi. Wewe ulikuwa wapi mwanangu anakosa hivi?
Kwa nini tena anti?
Sogea hapa. Yaani we kazi yako mundani ni kula bure, kulala bure, kujisaidia bure. Si ndio? Mwanangu anakosa hivi, wewe uko wapi?
Lakini anti, hiyo ndio kwa sababu sijaenda shule. Na hilo swali lilikuwa ni gumu. Kwa hiyo nilikuwa sijajua kinachoendelea shuleni.
Kwa hiyo kisingizio chako kwa sababu huendi shule.
Si ndio? Ndio maana sijasongea. Mimi anti, yani kwa sababu siendi shule, ndio maana nimekosa. Wewe. Wewe. Wewe wewe. Unaona ili kafanya nini hapa?
Ndiyo anti, naona.
Kwa hiyo sasa kama unaona, unanisaidiaje hapa? Eh?
Nisamehe anti, sijolia.
Wewe utaniletea kesi mimi wewe. Wewe utanipa kesi. Huna kazi yoyote humu ndani. Baraka kuzulula tu. Kila siku unaleta vituko. Mara ukokote makopo, mara ufanye hiki, mara hiki, una msaada wowote? Umefuata nini ndani kwangu? Umekuja kwangu kutaka nini wewe? Wewe umetumwa. Lole umetumwa, haki ya Mungu umetumwa. Umetumwa. Na aliyekutuma mwambie kwa Dabonge iko full charge. Utaondoka na kiwiliwili tu, nitakata kichwa, nitakata miguu, nitakata mikono. Unijui? Nakupa tena homework za mwanangu. Na ole wako ukakose. Na ukumbuke kwamba kosa moja fimbo 10. Makosa mawili fimbo 20. Umenielewa? Aya, shika. Toka mbele yangu, kubaba babako. Kudada deki zako.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma.
Aise, Mungu anajua kuumba sana. Yaani kipindi chote hicho bado hujaishiwa utamu. Yaani bado uko fundi kitandani unajua.
Mbona hata wewe hauna shombovu bado?
Mwache kusifia utopolo bwana. Unajua muda mrefu sana tujaonana. Hivi bado uko single?
Hilo swali ungeniuliza kabla tujaingia kitandani. Tumecheza kila kitu ndo unaniuliza. Nipo single.
Sasa washikaji mtaani wanafeli wapi? Wanaacha piskali kama mtoto mzuri, mtoto mweupe, eh? Limejazia, alafu bado uko mtaani unazurura kweli? Kwani hawajui kama ni mzuri?
Ningekuwa mke wa mtu ungenisifia hivyo.
Ya, nikikusifia. Hivi nani alosema mke wa mtu aliwi? Mke wa mtu sumu, sisi tuna maziwa. Kama ni fungo tu tunaga ushemeji tunakulaga. Sasa nisikilize. Kwa sababu uko single na hujaolewa, inabidi leo ulale hapa kwa sababu tuna mengi sana kuongea.
Mengi gani hayo kuongea?
Yaani ifanye game sana.
Wewe. Wewe. Umalizika tu mwenyewe.
Nini jamani? Ah. Masa tunamshana mshana hivi lakini
Nimekuamsha uanze kazi.
kazi gani? Mimi nina kazi hapa mjini. Mimi nipo tu hapa, hiyo kazi nimepatia wapi?
Masudi, nisikize nikwambie. Mimi mwenzio nimeamua nijiongeze. Kuhusu lile jambo letu. Mwenzio nimeenda kwa mganga.
Mganga tena.
Mwenyewe unajua, mimi mambo yangu bila mganga haendi. Mwenzio nafanyeje?
Recho, haya masuala yanahitaji mpaka mtu aende kwa mganga. Eh? Wewe ungeniachia mimi, nipe mimi muda niendelee kumperembe perembe yule mwanamke, naamini kabisa atanipa. Tunaanza tena kulogana. Kweli?
Hivyo Masudi, unahisi kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika bila kuloga? Yaani yule mwanamke usijidanganye na mapenzi yako. Afu yule ni mtu mzima na akili zake timamu. Alafu zile mali ni za mumewe. Kwa hiyo kukabidhi hivi kirahisi rahisi hakuna. Yaani usijidanganye na mapenzi yako ukaenda na mahaba pale umejaza ndoo, ndugu yangu. Lazima tumchanganye akili. Yaani lazima tumpumbaze. Akikupa anakuja kushtukia tu amekupa bila kujijua, bila kujitambua. Si unanielewa?
Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa nimepewa dawa. Na hiyo dawa inatakiwa nikuelekeze masharti yake. Ukifanikiwa tu kila kitu kinaenda sawa. Kwa naomba utulie usikilize masharti.
Nakusikiliza.
Hakikisha umeandika mwandiko mzuri. Ole wako nipeleke kwa mwalimu notes, niambiwe kuna makosa.
Na utakavyoambiwa tu shule kuna makosa, njoo niambie, maanake mimi huyu ndo kiboko yake huyu. Yaani tu ukiambiwa kuna makosa, njoo niambie.
Alafu mama, ukiachana na hivyo, mwalimu Daniel ananifuatilia sana. Ningekuwa mimi mwanamke ningesema kanielewa.
Hivi Raji, una akili wewe ukiwa na watu wazima? Eh? Maana kanielewa maana yake ni nini? Wewe ukiwa na mimi usiniambie habari zako za kishenzi, habari za mitaani huko usiniletee mimi. Umesikia eh? Wewe haya.
Achana nayo, mambo ya mitaani tu mama. Ila jaribu kuongea naye, asiwe ananifuatilia hivyo. Mimi sipendi bwana.
Hilo swala niachie mimi. Huyo mwalimu kwanza anayekufuatilia fuatilia yeye nani yake kwako? Eh? Nani yake kwako? Mjomba wako huyo? Shangazi yako au babako mdogo? Yeye nani kwenye ukoo wangu mpaka anakufuatilia wewe?
Si ndo hapo mama? Yaani walimu wengine wana shobo. Yaani mpaka sielewi.
Kwa watoto wote shule sumi ya ngapi yote hajawaona, amekuona wewe tu. Ndio maana nakufuatilia. Hilo swala niachie mimi. Nitamnyoosha.
Auntie, nishamaliza tayari.
Kwa hiyo
Njaa inaniuma.
unasemaje wewe? Yaani umeandika haraka haraka hapo, afu hivi anti njaa inanuma nishamaliza. Kwa nini unajiendekeza sana kwenye kula wewe? Kwa nini unaendekeza sana kula kwanza nakuuliza? Eh?
Yaani baada niseme mimi ndo nina njaa, nasema yeye ndo ana njaa.
Wewe useme ujala. Wewe si ushakula na mimi wewe?
Hata kama nimekula mama.
Sikiliza. Nenda jikoni. Kuna sufuria la ukoko limebaki. Maana mimi nilishasahau kama wewe pia ujala. Sawa eh? Kaenda kalikuwa nguwe. Angalia sina mboga ipo, hata kumbukumbu sina. Kama mboga pia nimebakisha. Ulibakisha?
Mimi mboga yenyewe yote nimeila.
Sasa mboga kama hamna ipo, nenda jikoni utajua huko huko. Umenielewa eh? Kama ukiona umekula ukoko hujashiba, tafuta jagi, jaza maji, fanya ngaa, vipate kuelewa elewa kidogo. Masaa yaende, utakula jioni. Umenielewa eh? Na wewe ufanye mpango ukanyoe.
Ndio nataka nikwambie hivyo hivyo mama. Yaani bora tukanyoe.
Ukanyoe, tukanyoe na nani? Unampigia debe na lole tena. Umesikia mimi nina hela? Yaani mimi toka kuibiwa kibubu changu hela sina mpaka leo nina mawazo. Wewe tena unasema hatujanyoa. Sema sijanyoa.
Nimesahau tu mama, samehe.
Wewe unategemea atakuja kukusaidia huyo?
Mbona nitia wasiwasi huyu? Mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa hivi saa 6 hii. Huyu bibi wangu leo kimempata kitu gani? Mpaka sasa hivi saa 6. Kimempata nini huyu mke wangu? Lazima kutakuwa na tatizo. Mpaka sasa hivi saa 6 kamili hajarudi. Ananipa wasiwasi, ananipa pressure. Laiti angejua kama mimi nampenda, wala singefanya upumbavu kama huu. Kwa sababu mtu unapotoka sehemu, lazima mtu umpigie simu. Useme mimi niko sehemu fulani, lakini yeye hajafanya vitu kama hivyo, ananitia wasiwasi namna hii. Sasa mimi nitalala vipi leo? Nitakaa vipi? Alafu vile vile ana mtoto wangu yule, lazima nimlinde.
We mtoto we, mbona asubuhi asubuhi kuna nini kwani? Na umetoka wapi?
Kwema. Ndo kwanza narudi kutoka kwa James. Yaani nimenogewa mpaka nimejikuta nimelala huko huko.
We mtoto we, bwana amekuwa wako hata mwezi bado. Ndo kwanza unamuonesha makucha bado mapema hii. Hivi unadhani hiyo ni tabia njema unayomuonesha kwa sasa? Kuwa makini mdogo wangu.
Dada, hata mimi sikuwa na ratiba ya kulala huko. Sema ndo nimenogewa nikajikuta tu nimelala huko.
Kwa hiyo tunafanyaje mdogo wangu? Maana huyo bwana anajua umelala wapi.
Hata hajui. Kwa sababu simu yenyewe nilikuwa nimezima. Kwa hiyo hata hajui nimelala wapi.
Hii ishakuwa ngondo sasa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa inabidi tucheze mchezo kwamba nimelala huko nyumbani kwako kwa sababu anajua wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo hilo halitoleta shida.
Basi sawa, karibu.
Ila mwanangu naye mharibifu kweli wa madaftari wewe. Sasa madaftari namna nimejaladia juzi tu, leo hata hayaeleweki. Na nimeshachunguza hapa kuna madaftari mawili ya hisabati na Kiswahili, si ndio? Unikumbushe jioni kurudi shule.
Sawa mama.
Nikupe hela uende ukachukue, sawa?
Alafu mama, mbona huyu mpuuzi aleti viatu mpaka sasa hivi? Hajui kama muda unakwenda?
Hivi kwa yani ila Lole hapana. We Lole! Lole! Hivi Lole, mimi natoa sauti yangu na kuita, we unakuja kimya kimya kama mshale. Maana yake nini? Hebu nipege hivyo viatu. He! Lole we una roho mbaya wewe. Yaani Lole una roho mbaya we mtoto wewe. Hiki kiatu umekifuta, umekipiga kiwi.
Nimekifuta anti.
Ah. Yaani we mtoto wewe una roho ngumu wewe. Na ndio maana umetelekezwa. Yaani kiwi hamna humu ndani? Kiwi hamna?
Ipo.
Blashi?
Lipo.
Mbona wewe ukivaga unapiga blush jamani? Yaani mimi mwenyewe ninunue kwa hela zangu, alafu bado mwanangu, mbona Lole una roho mbaya wewe? Hebu shika kikiatu. Kakipige kiwi vizuri na kingae. Alafu naomba nikuulize swali. Hizo nguo umevaa unataka kwenda?
Naenda shule anti.
Ukafanye nini?
Kusoma.
Nikasome. Unachosoma nini wewe? Hivi nikikuuliza swali za kunijibu? Wewe si una wazazi wewe? Eh? Mzazi wako anajua shule unaenda au uendi? Mpaka leo hii hapa kwangu ndo uache kufanya kazi utegemee uende shule. Sikiza nikwambie kijana. Shule uendi. Hapa ndani kuna kazi kibao za kufanya. Kuna vyombo vya kuosha. Wewe si ndo mwisho kukwangua sufuria? Vyombo vimeoshwa jikoni? Havijaoshwa eh? Haya. Una kazi ya kufagia nje. Hapa sebleni hapajadekiwa. Kitanda chenu mcholala pia hakijatandikwa. Avu, mimi naenda shule. Pensi lile na umshati wako ulivyomzidi kama mcheza kwaya. Maana kwa kuimba ni uongo, wewe mcheza kwaya au mcheza zumo. Sasa hivi kavue hizo nguo. Vua hizo nguo haraka, kwanza brush viatu. Maliza kubrush viatu uvue nguo. Umu ndani shosho. Kazi hapa.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu.